Kitabu cha Isaya 54 tutaanza 10. Tumekuwa na maombi kuanzia ya Friday, ikawa tulikuwa na tetemeko ili kwamba kufungua waliofungwa, tetemeko la kuondoa wachawi na waganga waliofunga maisha yako, waliofunga ndoa yako. Kwa hivyo uwepo wako na leo tunamalizia ombi yenye unainua sauti yako mbele za hivyo ndio Mungu anaenda kukuinua na kukuweka viwango zingine. Ile laana watu wamekutangazia, zile vikundi wamekaa wakikupangia njama ili kwamba uangamie, kwa jina la Yesu jioni ya leo tunapoenda kumaliza ibada hii, kuna jambo Mungu anaenda kutenda. Fungua nami kitabu cha Isaya 54. Tutateremka na tutaanza mstari wa 10. Nitaisoma kwa imani. Andiko linasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Ewe ulioteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa nyakuti samawi. 12 inasema, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. 13. 13. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. 14. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini utakusanyika, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote wataokusanya juu yako wataanguka kwa njia yako. Tazama, nimemwomba muhunzi akukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemwomba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu atahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana abariki andiko lake.
Amen.
Ninakushukuru jioni ya leo. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Naomba neno hili lipate kibali katika mioyo za watu wako. Naomba nene nasi kupitia neno hili, na uwepo wako katawale. Kwa jina lako Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu likainuliwe.
Amen.
The more unavyoinuka kwa imani na sauti yako, hivyo ndio Mungu anakusikia leo. Ukiwa chini, pia Mungu naye anakutazama jinsi vile unavyomwabudu. Maana huenda kuna yale ambayo unaotenda, tunaposema jina la Yesu likainuliwe, unatiwa uoga, maana kuna vitu zenye si sawa mahali uko sahihi. Unaweza kuwa na mambo ambayo unayofanya, tunapomtukuza Yesu mwana wa Mungu, unaanza kuhangaika. Kwa hiyo lazima useme sauti ya chini, lazima useme na uoga, maana uko mahali pa hatari, tutakumaliza. Walio tayari kumpokea Yesu Kristo, Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nishakwambia, sirudii hapa. Mtumishi wa Mungu Isaya, andiko linasema, ukisoma kutoka juu,
Tunaweza fanya au wanataka 4 o'clock, maana tumetengeneza executive tunaweza wakaweka kwa hii general na watu wanapata ili wakifanya chochote that
tuna mambo haya aliyokipitia na akinyanyaswa na kuteswa na familia, akiwa kama mjane asiyekula na kitu chochote, lakini neno la Mungu linazidi kuhimiza, ikasema ya kwamba milima itaondoka na vilima vitaondolewa, maana Mungu akiwa pamoja nawe, yale yote ambayo yamepangwa juu ya maisha yako, mwanadamu amekupangia maisha ambayo si yako. Tuna watu wanapenda kuwekea watu maisha ambayo si yao, wanajifanya kana kwamba hao ndio Mungu, wanafunga, wanasema hautainuka, hautatawala, hautaona mema katika maisha yao. Lakini andiko linanitia moyo jioni ya leo ya kwamba yoyote anaopanga juu ya maisha yako hayana maana, hayana nguvu, hayana uwezo.
right. Uh-huh. Eh.
Yesu akiwa ndani mwako jioni ya leo, inawezekana kila kitu kuwa sawa unapomuita na kumkaribisha. Lakini inategemea wokovu wako ni wa kubahatisha ama uko sawa.
Right.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wokovu kama ni wa kubahatisha, utabaki hapo miaka nenda rudi ukibahatisha. Lakini amua safari moja uvuke sakafu, uamue wa Yesu Kristo, liwe liwalo, nilale njaa, nishibe, niwe namna gani, mimi ni wa Yesu. Amua jioni leo na usuke pande ile nyingine, na uamue Yesu, nikiteseka, nikihangaika, ni wewe.
Right.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Kwa hivyo anasema ewe ama wewe ulioteswa. Tuna watu wengi hapa sana ambao wameteswa. Tuna watu ambao wamehangaishwa kimaisha. Tuna watu ambao wanateseka kimaisha. Maana kuna watu wamesimama juu ya maisha yako, wanasema hautafaulu na hautasimama. Wanakupangia jinsi vile unaweza kula ndani ya nyumba yako, wamekupangia labda nyama kukula kwako ni baada ya mwaka kwenda kuishi. Hiyo si kupenda kwako. Hii si kupenda kwako. Watoto wa jirani wanakula chapati na wako hata kuona hiyo chapati wanaona kama wanatazama kwa TV. Hii maisha sio yako. Maana kuna wale watu ambao wanakuandama usiku na mchana juu ya maisha yako. Watoto wako jinsi vile wanavyotembea, vile wanavyokaa, wanaijua, wanakupangia, wanasema kwamba mambo yako wameweka limit. Lakini jioni ya leo ukikubali Yesu Kristo mwana Mungu aingie na akae ndani maishani mwako, kila kitu kitakuwa shwari, kila jambo litakuwa sawa, Yesu akiwa ndani ya moyo wako. Jina la Yesu likainuliwe.
Amen.
Lakini Yesu kupata kibali gharama zake ni rahisi. Hautumii pesa kwenda kununua kwa duka. Unapokiri Yesu Kristo mwana Mungu na kuamini ndani ya moyo wako, inawezekana.
Right.
Anasema ulioteswa, uliyerushwa rushwa na tufani, usiyetulizwa, yani una huzuni. Hata mtu akikwambia Yesu anaweza, unaona kana kwamba muda uliishi, hauwezi ukatulia. Yale ambayo unayopitia ni mengi, unakaa maisha ya uchungu, mambo mengi yanayotendeka, watu wanakaa kwa amani ukifurahia, lakini wewe usiku na mchana ni kilio, maana hauna amani. Hauna amani, mambo yamekuwa tofauti. Habari ya kwamba jioni leo Yesu yuko mahali hapa, inawezekana kwa kila jambo.
Amen. Right.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akiwa upande wako na Mungu akiwa ndani mwetu, tuna vitu katika maandiko yametuambia. Amesema, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa nyakati za mawe.
Nitaweka.
Ataweka mawazo na akili zako kuwa nzuri na kusimama. Hata kama hauna sura, atakupatia sura. Watu wakikutazama wanaona mtumishi wa Mungu anapendeza, wanasema huyu dada anapendeza, wanasema huyu ndugu na dada.
Kuna uzima, kuna baraka, kuna amani, kila kitu itakuwa shwari.
Amen. Right.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Yesu akiwa ndani amesema atabadilisha, ataweka mambo yako kuwa sawa, ataweka watoto wako kuwa sawa, ataweka ndoa yako kuwa sawa, ataweka misingi yako kuwa sawa. Maana akiwa ndani atagharamika, gharama yote iko ndani ya Yesu Kristo. Kila kitu kinapofanyika Yesu akiwa ndani itakuwa ni sawa, maana yeye ni muweza vyote na muumba kila kitu.
Right.
Ukimaanisha katika maandiko na ukimaanisha katika wokovu, wapendwa, inawezekana. Inawezekana wapendwa.
Yes.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Anasema mpaka minara yako yote ya kiki nyekundu na malango yako ya almasi, ataweka vitu vya thamana sana maishani mwako. Tuna vitu vya maana ataweka ndani ya mwili wako na ndani ya moyo wako na ndani ya jamii yako. Tuna vitu zitawekwa, Yesu mwenyewe ukiweka, shetani ana uwezo na nguvu ya kuviondoa.
Right.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Yesu akiwa upande wetu, wapendwa ndugu na dada, kila jambo linawezekana. Mwamini Yesu Kristo kwa kila jambo. Usikate tamaa. Usikate tamaa kana kwamba mimi nimeomba, nimeenda kanisani, nimeabudu, nimemtumikia Mungu, mambo yangu hayaendi sawa. Na kuambia jitie moyo, zidi kukaza mwendo, mbele ni kuzuri. Bwana Yesu nasifiwe. Usikate tamaa. Tuna watu wengine hapa hata wametengwa mpaka na familia zao. Unapokaa unajiona uko peke yako, wale ambao ulifikiria ni marafiki wazuri waligeuka kuwa maadui kukumaliza. Wale ambao unafikiria unakula pamoja nao, kumbe unakuwekea misingi ya kukumaliza. Wale ambao unafikiria unaweza kusaidia, hao ndio wanaharibu kazi yako. Wale ambao unafikiria unaweza kuwa pamoja naye, hao ndio wanaharibu watoto wako wasisome. Wale ambao unaona kwa vizuri pamoja nao, hao ndio wanaharibu kazi yako.
Hey. Hey.
Unapokaa maishani mwako, wanakupangia kikundi, wanakupangia mambo ambayo ya kukuangamiza pamoja na jamii yako. Usione wema, usione utukufu wote wa Mungu.
Hey.
Wanaweka mambo hayo yote ili kwamba unapoondoka unapitia juu ya maneno. Unapojaribu kufanya jambo lolote, unapata kuna mlima mbele yako. Unapojaribu kubadilisha njia, unapata kila kitu kilifungwa. Jina la Yesu likainuliwe. Habari njema kwamba Yesu anaweza. Yesu anaweza. Andiko lizidi kusema mstari wa 13, watoto wako watafundishwa na Bwana.
Na amani.
Watoto ambao ni wako, watumishi wa Mungu, watoto wako unaolea kanisani watafundishwa na Bwana, watafundishwa na Mungu. Watoto uliozaa ndani ya tumbo lako watafundishwa na Bwana, watatembezwa na Yesu Kristo. Maana anapokaa ndani kuna uwezo, unapotembea kuna ulinzi ambao ameuwekea.
Right. Mm.
Anasema watafundishwa na Bwana. Anazidi kusema amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Itakuwa ni yes. Amen.
Amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Amen.
Wanapokata mvua inyeshe, wakiingia kwa nyumba wakitoka shule, hakuna magonjwa yatakayowazuru. Wanapotembea wakipita katika milima na mabonde, hakuna chochote kitakayowazuru. Waganga na wachawi wanapoweka madawa ndani ya njiani, watoto wakivuka kwa hizo madawa, hakuna kitu kitafanyika juu ya watoto wako, maana watafundishwa na Bwana, maana amani yao yote inatokana kwa Bwana.
Hey. Right. Hey.
Natangaza jioni ya leo, unapoweka Yesu Kristo mbele, kila kitu itakuwa ni sawa.
Right.
Inawezekana kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Yesu ni mwaminifu, Yesu ni muweza.
Mm.
Watoto wako watatunzwa, watoto wako watalindwa. Hata kama maenda taoni, wako na bodyguard ambao waganga na wachawi hawataweza.
Right.
Wako na bodyguard mahali popote unapotembea, hata majani inapotokea mapikipiki, watoto wako wako na bodyguard, wanajua jinsi vile watakaotembea maisha yao yote. Hata kama hawana mavazi mazuri, Mungu atawapatia sura ya kupendeza.
Right.
Watakuwa watu wa amani, wakiingia shuleni, wakiingia makanisani, watakuwa kupendeza, maana Yesu akiwa ndani, kila kitu itakuwa ni sawa.
Hallelujah.
Kanisa, Bwana Yesu na asifiwe.
Yesu ni muweza kwa kila jambo.
Amina. Utadhibiti.
Yesu anaweza. Tumwamini jioni ya leo.
Yes.
Usione kana kwamba umepoteza nafasi. Usione kana kwamba ukifika kwa nyumba mapema. Mungu ako na lengo siku ya leo unapobadilisha nia yako na mawazo yako. Ako na uwezo wa kukutumikia siku ya leo. Ako na uwezo wa kubadilisha njia zako. Atakuongoza, atakutunza na kukulinda.
Right.
Jina la Yesu likainuliwe.
Amen.
Tuna watu makanisani wakofu wameokoka kama mimi, lakini wanapatianga Mungu time. Nasema ibada ingelisha saa 8, ingelisha, lakini huyu mtu ukimfuata kwa nyumba ametoka ndio umemwachilia mapema. Kuna wakati naojianga watu hapa mapema, ibada inamaliza. Najifanya nimaliza ibada niko hapa. Unapata bado unaanza kupiga hadithi hapa, unaanza kuweka viti, unaanza kuongea. Na hao watu si ungeenda nyumbani. Jina la Yesu likainuliwe sana. Hivyo hivyo hata sehemu kama tungemaliza saa 10, ungepata kuna wengine wamesimama njiani. Lakini nafasi ndani ya wokovu, ndani ya kanisani kumtumikia Mungu, wanaona kana kwamba muda umeisha. Muda umeisha. Yesu akiwa ndani mwako, usihofu, kila kitu iko sawa. Mstari wa 14 akasema, utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Utadhibitika imani yako vile umechukua ndani ya Yesu Kristo, utadhibitika ile udogo ambao uko nayo. Kuna mtu anaweza kupata mshahara pata shilingi 8,000, 10,000, na kuna mtu anapata shilingi 60,000, 70,000. Ukilinganisha hawa watu, Yesu akiwa ndani ya 8,000 utapanga vitu mingi kuliko mtu wa 60,000. Jina la Yesu likainuliwe. Na maanisha huyu mtu wa 6,000 amemuishia Mungu, anafanya kila kitu kanisani. Hizo shilingi 6,000 ama 8,000 anapiga budget, fungu la 10 anapeana, kulipa rent ya kanisa analipa, kila kitu ako sawa. Alafu tumaini anaweka, Mungu nisaidie, hawa watoto wakienda shule watakuwa wakikula mandazi mbili ama wanakula kizeri ya shilingi 50, na hii imebaki, Mungu nipangie. Huyo mtu anaishi kwa imani. Jina la Yesu likainuliwe.
Amen.
Lakini mtu wa 6,000 ndio anajua. Hata mvua ikinyesha kama ako hapa, anachukua simu naanza kuinua, naanza kutafuta Uber, inampeleka 56. Jina la Yesu likainuliwe.
Amen.
Uber imtoe hapo impeleke 56.
56.
Na kuna mtu anatoka hapa anafikiria atatembea mpaka Ngemi hata saa 10. Hii mvua ikimnyeshea. Lakini huyo mtu, tubadilike ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Yesu akiwa ndani mwetu kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo andiko limesema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Hey.
Wale wote wanaokuonea hata kazini, hata ndani ya boma letu wanaokuonewa, utakuwa mbali na kuonewa, maana tuna mtu shujaa hapo ndani mwako, naye ni jemedari Simba wa Yuda. Huyo ni Yesu Kristo aliyekufa amefufuka yu hai, ndio mtetezi wa wanyonge.
Right.
Jina la Yesu likainuliwe.
Amen.
Mstari wa 15.
Mm.
Mstari wa 15 inakutia moyo wewe.
Mm.
Ikasema ya kwamba tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri lako.
Kwa shauri lako. Aha.
Watu wowote watakusanyana juu yako wataanguka kwa njia yako.
Wataanguka. Right. Uh-huh.
Yoyote anayokusanyika, vikundi vyovyote vinavyokusanyika juu ya maisha yako, juu ya jamii yako, juu ya kazi yako, yeyote anaoinuka kinyume, wanaopanga mipango tofauti tofauti, wataanguka kwa njia yako.
Uh-huh. You're right.
Jina la Yesu likainuliwe. Bwana Yesu na asifiwe. Yoyote anayopanga kinyume na maisha yako, wote wanaokuotea ubaya. Tuna watu wakiona ukianza kunawiri, hata ukinunua chatu ambao Mungu amekupatia ukanunua shilingi 200 hapo ukaweka rangi, wanaanza kufuatafuata huyu ndugu, huyu dada,
Hey.
wataenda kwa waganga na uchawi, watakaa kamati zao, lakini wote wataanguka kwa njia yako.
Hey. Magoso. Right. Amen.
Aidha waokoke ama waondolewe kwa upanga. Waokoke ama waondolewe kwa upanga. Maana ni Mungu anayosema wataanguka kwa njia yako, na kwa njia yako hapo ndio Mungu mwenye panga amesimama hapo.
Yes.
Huenda wamalize ama waokoke, mambo ni mawili.
Yeah.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Yesu akiwa upande wetu, wapendwa, tuko na Simba wa Yuda, jemedari komanda wa kijeshi, atatupigania ndani ya waganga na wachawi. Nyungu zote zinapoenda kinyume na maisha yako hazitaweza, maana Yesu akiwa upande wetu kila kitu ni sawa. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Right.
Yesu akiwa upande wetu kila kitu kiko sawa. Natangaza Yesu aliyekufa kafufuka yu hai.
Amen.
Huyo ndio natangaza mahali hapa. Mstari wa 16. Mtu anaweza kusoma kama kutoka moja. Naweza kuwa labda naenda peke yangu.
Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto kwa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Ehe.
Nami nimemuumba muharibu ili aharibu.
Amen.
Amen.
Ni Mungu anafanya mambo haya.
Yes.
Na anafanya kwa wale watu ambao wameamini, wale ambao wamejitokeza kwa hali na mali, wale wamejitokeza kusimama na kanisa, wale wamejitokeza kusimama na kwa uwepo na nguvu za Mungu, wale wamejitokeza kutumikia Mungu.
Yes. Right.
Kanisani unajua unaweza kuwa labda umepewa madaraka ufanye kitu fulani, unaanza kulingalinga.
Mm.
Labda umewambia utakuwa ukipangusa hizi meza, unaanza kulingalinga. Mimi ndio waliona. Umeambiwa utupangusa kanisa, unaanza kulingalinga. Umeambiwa sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, unasema kama sio mimi Madengo nitaona vile utafanya.
Magoso.
Umeambiwa ni wewe praise and worship. Wanapoita praise and worship, unajivuta na kulingalinga kufika kwa madhabahu.
Enza.
Unataka uone wenye unakuwa, maana unajifanya wewe ni very special. Amefika na mchungaji unasema mimi niliokoka. Mimi mchungaji niko na nguvu za Mungu. Unaanza kulinga. Wacha Yesu nafasi yake ifanye. Kubali Yesu ndani ya moyo wako.
Yes.
Mtu mwenye ameokoka hakuangi na mambo ya kubishana.
Right.
Mtu mwenye ameokoka hana hasira.
Mm.
Mtu ameokoka hawekangi maneno mpaka jioni.
Hey. Right.
Kanisani umekasirikia mtu na mnashiriki kanisa moja.
Hey.
Ukimwona tu utachi kumsalimia, utachi kumuongelesha.
Magoso.
Mahubiri napita, wamehubiri, watu wameomba, wamezama. Ukiinuka ukiona huyo ndugu ama huyo dada,
Imbotoka. Imbotoka. Hey.
nasema sitaki kumuona. Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani kusema ukweli?
Ulisikia wapi?
Tumepokea Yesu Kristo hapo ndani ya mioyo.
Mhm.
Lakini wewe mawazo yako na akili zako, dada yangu ama ndugu yangu alinitusi, siwezi nikamsalimia na nimezaliwa tumbo moja. Hawezi kumsongea. Maana alikufanyia madharau. Yesu aliteswa.
Mhm.
Akasema kikombe ni kinywaji, mtakinywea.
Uh-huh. Hey.
Kama ulikubali kuokoka Yesu Kristo mwana wa Mungu, usifikiri vitu zote zitakuwa zikikuta mzuri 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 mzuri.
Right. Oh.
Ukiona kila kitu ni mzuri always, mzuri always, hiyo njia yenye uko sio nzuri.
Unaenda njia nyingine tofauti.
Hiyo njia si sawa. Maana kwa Yesu shetani hupigana usiku na mchana. Wale watu wanaosimama kwa neno la Mungu, wale watu wamesema wameokoka, kuna vita zinatokea kila uchao, hata ndani ya nyumba yako, hata ndani ya watoto, hata kwa marafiki, hata baba yako na mama yako, vita zinatokea.
You're right. You're right. Milima na mabonde.
Unapoamua ndani ya jamii yako umeokoka peke yako, Madengo umeokoka, mambo ya tirichi ya ngorore hakuna.
Bea. Hakuna. Hey.
Mkubali Yesu ndani ya moyo.
Amen.
Unapokumkubali hizi vitu zote za mila lazima utatengwa, maana hauko ndani ya vitu Mila umetoka ndani, utatengwa na wazazi na familia.
Mm. Yes. Sure.
Wanaanza kusema hii makanisa imekuja juzi juzi, hii makanisa imeharibu watu, hii makanisa ni Illuminati.
Makanisa nduli nduli. Ndula ndula.
Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen. 17.
Anasema nimemwomba muhuzi avukutae moto wa makaa kutoa silaha kazi yake, nami nimemwomba muharibu ili aharibu.
Moto. Shetani yako tu.
Aharibu. Silaha ni maombi. Tunapoingia kwa maombi, unapozama kwa maombi. Unajua kuna mtu anasema tunaenda kwa maombi ya kufunga, mtu anashinda kufunga nikose kukula. Mwili ni wangu, nikose kukula nitakufa. Unapozama kwa maombi, unapomuita Bwana, Mungu hushuka na kutengeneza muhuzi, makaa, silaha imechongwa. Tunapanga zingine na visu zingine zilikuwa zikitengenezwa kwa moto, wazee wanapiga chuma
Ah.
Alafu hiyo kisu sana sana zilikuwa zikipatikana kwa bucha. Hiyo ikinolewa, kukata kitu ni mara hiyo ni kali kuliko zingine. Kwa hiyo silaha inatengenezwa. Yesu akiwa nasi, tuna silaha imetengenezwa. Wale watu wanaopigana pamoja na wewe, tuna silaha inatengenezwa, imeundwa kwa sababu yako wewe, imeundwa kwa maadui na waganga na wachawi wanapoinuka kinyume juu ya maisha yako. Inatengenezwa kwa yoyote anaoinuka kinyume na maisha yako, inatengenezwa kinyume kwa yule mtu ambao anaosimama kuharibu jamii yako. Silaha hiyo inatengenezwa kwa maadui wako.
Yes.
Jina la Yesu likainuliwe sana. Yesu akiwa upande wetu, kila kitu itakuwa ni sawa. Kila silaha itakayoonekana juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu atahukumu kuwa mkosa.
Uh-huh. Hey. Utahukumu.
Huu ndio urithi na watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Asema Bwana wa majeshi.
Kila silaha yoyote umewekewa juu ya maisha yako jioni ya leo, kila silaha iliyoinuka kinyume na maisha yako haitafanikiwa hata kidogo.
Aha. Mm. Right. Mm.
Yoyote aliyeweka na mdomo kuanza kurusha laana, wanasema utahangaika, utateseka, wanasema mpaka lazima utawarudia, wanasema lazima utarudi kwa miguu zao, wanasema lazima utahangaika. Chochote kinapoinuka juu ya maisha yao, andiko limesema haitafaulu, maana Mungu akiwa upande wetu haitawezekana. Yesu akiwa upande wetu, maana tuna ushindi, tuna hodari, tuna jemedari akiwa upande wetu, kila kitu itakuwa ni sawa.
Right.
Yesu akiwa upande wetu, kila silaha yoyote itakayoinuka kinyume na maisha yako itainuka na nyumba yako, itainuka na watoto wako, itainuka na kanisa la Mungu, itainuka na watumishi wa Mungu. Kila silaha itakayoinuka kinyume, silaha ya waganga, silaha ya wachawi, silaha ya miungu, silaha ya wavuta salamu, haitawezekana.
Right. Right. Right.
Natangaza jioni ya leo kwa watu walioamini, watu waliookoka, natangaza ushindi, natangaza baraka, natangaza amani, natangaza kuinuliwa, natangaza baraka juu ya walioamini katika imani.
Yes. Right.
Jina la Yesu likainuliwe.
Amen.
Hakuna silaha itakayofanya kazi.
Mm.
Wanaosema utaenda nyumbani kama umekufa, wewe utaenda kuwazika. Wanaosema utaangamia, utawasaidia.
Amen.
Wanaosema utakosa kazi, utawanunulia sukari ili kwamba waende waangamie.
Yes. Right.
Yale ambayo wanayokupangia, unayokutana na adui wako, nunulia soda kunywe. Yale ambayo wamekupangia yamrudie mwenyewe.
Yes.
Ukijua na adui wako, chukua kitu mnunulie, hata kama ni ndugu yako, dada yako, mnunulie nguo aende vae, iende kammalize, maana atajinyonga mwenyewe, atajimaliza na uchawi wake mwenyewe, atajimaliza na miungu zake.
Right. Yes.
Fanya bidii kwa Yesu Kristo akae ndani maishani mwako.
Right.
Nikijua ukokoleaji wangu na adui wangu, hata kama nimebaki pesa nitakununulia nyama kule. Ukule ushibe.
Ola ula zingo abe musatso.
Jina la Yesu likainuliwe. Adui wako kijua anakumaliza, anapanga kukumaliza.
Yeah.
Kama anakuja kwa nyumba yako, hata ukitengeneza strong tea, mwambie Mungu, hii strong tea nitakupatia ndugu huyu, dada huyu, ako kinyume na maisha yangu. Hii ni damu yako Yesu, aokoke ama ujue cha kufanya.
Ah.
Mpatie ukunywe kwa pamoja. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.
Anajitia kitanzi mwenyewe,
Yes.
maana andiko limesema hakuna kila silaha itakayoinuka kinyume juu ya maisha yako, hakuna laana itakayoinuka kinyume juu ya maisha yako. Yesu akiwa ndani inawezekana.
Yes.
Simama kwa miguu miwili.
Amen.
Hakuna silaha itakayoinuka kinyume na maisha yako. Yesu akiwa upande wetu, kila kitu ni sawa. Bwana Mungu wangu, ninakupenda.
Ninakupenda.
Bwana Mungu wangu,
Ninakupenda.
umefaa,
Umefanya mambo ya ajabu.
umefaa
Umefanya mambo ya ajabu.
mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu Baba,
Ninakupenda.
Bwana Mungu wangu Baba, umefaa Baba, umefaa Baba. Walevi waokoka Baba, waganga waokoka Baba, umefaa Baba, umefaa Baba. Mahali umesimama tu, hao watoto wadogo wachukueni, mzazi mbele.